Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kuanzia kwa muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Vipindi hivi vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Basi mimi napenda kuwakaribisheni sana katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara kutoka makao makuu hapa ya kanisa hili la Umoja International Church hapa Dallas, Texas. Karibuni wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu, kipindi kipya kabisa kwa maana ya somo la siku ya leo, na mwalimu atakuwa ni mpya, nitamuintroduce hapo muda mfupi ujao. But kama kweli basi kumbuka kwamba tuko hewani kwa dakika 60 kuanzia sasa hivi ni saa 1 za usiku kwa saa za hapa Dallas, Texas, makao makuu, 9 ama 10 alfajiri nyumbani East Africa. Tupo hewani, tunamshukuru Mungu sana katika hiki. Kwa hivi sasa basi tunakukaribisha kuwa shemasi. Ile flyer ama reminder ile kukaribisha katika kipindi, tafadhali iforward kwa watu wengine watatu popote hapo duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kipo hewani. Now, kwa siku ya leo basi tunamshukuru sana sana Mungu kwamba tuna mwalimu mpya kabisa katika madhabahu zote za Umoja International Church, kwa maana ya kanisa, kwa maana ya prayer line, kwa maana ya Bible Study na huduma nyingine zote. Ni kwa mara ya kwanza utamsikia kwa siku ya leo, lakini si mtu mgeni katika mwili wa Kristo. Ni mtumishi nguli ambaye ametumika kwa muda mrefu sana katika sehemu tofauti tofauti. Jina lake anaitwa Mchungaji Salome Ulimwengu. Mchungaji Salome Ulimwengu, kwa ambao inawezekana wanamfahamu, basi ana ministry kule nyumbani Tanzania inaitwa Bible Teaching Through Church Ministry. Nitarudia hapo, Bible Teaching Through Church Ministry iko pale Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa Marekani kwa hivi sasa basi anaishi katika state ya Colorado. Ni mama mke wa mtu, ana watoto 9, wote wako nyumbani. Katika hao 9 wapo wa kuzaa mwenyewe na wapo wale wengine ambao amewachukua kama yatima. Ana asili ya Kongo, kutoka kwa Bukavu kule Kongo, na watoto hao karibu wote ni wa asili ya huko, ambao ndugu zao kwa namna moja na nyingine walifariki katika vita visivyokwisha kule nyumbani Kongo. Watoto hao 9 wana range kati ya miaka 33 na miaka 20. Kwa hivyo utaona ni timu moja nzuri kabisa ambayo wenyewe kwa wenyewe wameenda vizuri. Kuwa na watoto 9 kwa kweli si mchezo, lakini tunamshukuru sana Mungu katika hilo. Shule amesoma primary, sekondari mpaka ualimu kule kule Bukavu, Kongo. Na baada ya hapo basi kutokana na vita vilivyokuwa vinatokea kule akaimmigrate kuja Tanzania. Akiwa Tanzania amefundisha na kuhudumia katika vitu tofauti tofauti. Alianzisha ministry kadha wa kadha akiwa pale, na nikiangalia katika kumbukumbu kwa pale, labda nirudi kwanza Kongo, ni mtu ambaye aliokoka tangu akiwa na miaka 6. Katika syllabus ya Kongo unapofika O level ile form 4 unaweza ukaanza kusomea walimu, tofauti kule nyumbani Tanzania. Kwa hivyo alisomea walimu baada ya hapo na akaingia katika shule ya missionary. Baba yake ni mchungaji wa Pentekoste, na huyo akiwa binti kipindi hicho miaka 18 tayari ameshaingia katika chuo cha Biblia, na kutokana na umahiri wake na vile ambavyo Mungu ameweza kumtumia akiwa mdogo kabisa miaka 18 aliweza kutumika katika sehemu mbalimbali kule kule Kongo, katika magereza na katika makanisa mbalimbali. Sasa tunakuja katika safari ya kuja Tanzania ambapo alikuja Januari 97 kaliposema kukimbia vita, lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu hakukaa tu kama mkimbizi, alifanya vitu vingi sana pale. Sasa ndipo sasa audience ya Tanzania tulipoanza kumfahamu. Aliyekuwa na kitu kinaitwa Mobu Sunday School. Hii ni kwa ajili ya vijana, akiwazunguka pale kama tunavyoita jumuiya kwa siku ya leo, lakini idea ya kipindi kile ilikuwa bado kabisa kule Tanzania. Kwa hiyo kwa Mobu Sunday School, kwa hiyo kujifundisha vijana. Out of that akaanza kufundisha ministry nyingine ya wakina mama wa ubalozi wa Kongo, Ethiopia, Kenya, hata Marekani. Walikuwa wanakutana mara 3 kwa wiki kwa masaa 3, na walikuwa wanaita jumuiya za vijana kile cha chumba cha maombi.
Hicho ndio jina la hizo ministry. Kwa nini chumba cha maombi? Kwa sababu alikuwa ana rotate kama nilivyosema, kama jumuiya style. Kwa hiyo leo kwa mke wa balozi fulani, wiki inayokuja kwa mke wa balozi mwingine na kadhalika na kadhalika. Lakini akiwa pale kutokana na kusoma na kuzungumza lugha tofauti tofauti, kama unafahamu Kongo wanazungumza Kiswahili, yeye anazungumza Lingala, anazungumza Kifaransa. Basi alijiendeleza kidogo akiwa Tanzania. Kuna shule kama naikumbuka inaitwa Alsace Francais. Pale alijiendeleza vizuri na kupata degree yake, ambazo hii kuna baadhi ya mitihani ambayo huwa na moja kwa moja Ufaransa kwenda kufundisha kule. Katika mwili wa Kristo, wakati anaendelea akiwa Tanzania, alikutana na Askofu Kigwila. Askofu Kigwila mnamfahamu baadhi ya watu, yupo Atlanta, Georgia. Huyu ndio ambaye alikuwa kama babake ya kiroho na alimfungisha ndoa vile vile, na mwaka 2005 akawa ordained minister. Akiwa bado Tanzania alikuwa na vipindi kadha wa kadha, ukiacha hizo ministry mbili nilizokutajia. Kuna kipindi kinaitwa cha ndoa na familia ambapo katika radio wapo WPO. Hiyo ni radio ya kidini inaongozwa na askofu mmoja kule mwaka 2011. Vile vipindi ndivyo ambavyo sasa kwa sababu nitoka redioni vikamsogeza zaidi zaidi katika masikio na mioyo ya Watanzania. Alikuwa na kipindi vile cha dini katika Radio 1 FM Studio, wengi mnaijua, na kuna kipindi alikuwa anafundisha every Monday kwa polisi wetu pale Central Police, kipindi cha maadili ya vijana kwa kinafanyika mara moja kwa wiki Monday morning. Kipindi kile chini ya Kamanda Kova kama wengine mnamkumbuka. Lakini vile vile alikuwa na ministry nyingine ambayo sasa mimi nikuja kumfahamu huku inaitwa Bridals of Jesus, wanawali wa Yesu. Huu ni umoja wa wanawake watumishi Tanzania, yeye ni coordinator pale. Kwa huku Marekani alikuja mwaka 2022 katika conference pale Atlanta, Georgia. Baada hapo akarudi, akaondoka, akarudi nyumbani Tanzania, then akarudi tena, na kwa hivi sasa basi kama nilivyosema hapo awali, yupo Colorado. Tunamshukuru sana Mungu, na mimi kwa upande wangu kuja kumsikiza akifundisha kabisa. Kuna ministry moja ambayo mke wangu anaifanya ya maombi. Kuna baadhi ya watu ambao tunafanyia maombi kule kila siku, ndipo tuunganishwa naye na mtumishi wa Mungu Mchungaji Christina Mdubilo, na kwa kweli tangu nimekutana naye kwa miezi kadhaa hivi sasa, amekuwa na mwalimu mmoja ambaye anafundisha kwa level ya kitofauti kabisa. Kama nilivyosema, si mgeni katika Biblia, na tukaona kwamba impendeze Mungu basi tuweze kuwa naye kwa siku ya leo katika series mpya kabisa. Na series hii kama umeweza kuona katika flyer yetu ile inaitwa Roho Mtakatifu. Nini maana kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Kuna baadhi ya watu mtaanza kusmile. Umuhimu na nguvu zake na ufanye nini pale majibu yanapochelewa. Tulikuwa na kipindi kinashabiana kidogo na hicho kwenye swala zima la kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Wiki kama tatu zilizopita tulikimaliza vizuri kabisa na maswali mazuri kabisa yalikuja. Leo hii tunakuja katika engo tofauti ya Roho Mtakatifu. Basi nichukue nafasi hii, rudi hapa, kuna maelezo mengine sijaona. Yes, niko nataka ku make sure kwamba na inapata zile information za alivyokuwa akifundisha katika kipindi cha radio kipindi kile. Basi bila kuchukua muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu. Nafahamu kwamba yupo Colorado kama nilivyosema, kwa siku ya leo atakuwa hewani, anatakuwa naye katika vipindi vitatu, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kama nilivyosema, kati ya zile sehemu tatu ambazo tumesema kwamba atatufundisha. Madame Salome, bienvenue, c'est Salome à notre science d'études bibliques. Nous vous souhaitons la bienvenue. Nous sommes bénis. Nimejitahidi hapo. Mwenyewe atasema nimesemaje. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Salome. Anaangalia simu yako hapo, nafikiri uko katika mute. Ukiweza kubonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Nimejaribisha kukutafuta hapa, niliona laini yake ikiwa inamulika. Aha, nafikiri imeweza kukupata. Sasa upo hewani.
Okay. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Sijue kama nasikika na wote.
Amen, amen.
Yeah, unasikika vizuri kabisa.
Yeah. Ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu kunipatia nafasi kupitia kaka yetu Jerry na mke wake, na leo nipate nafasi ya kuja mbele zako kuongea na wewe kwa unyenyekevu kabisa. Namshukuru Roho Mtakatifu, yeye ndiye sababu ya mimi kuongea mbele ya watu. Tangia nimeanza kuongea mbele ya watu nikiwa mdogo hadi sasa, Ni yeye ananifanya kuongea na ni yeye ananipa kibali. Na niseme tu mimi sio mtu wa ajabu. Kaka Jerry ameongea mambo mengi, lakini mbele ya Roho Mtakatifu sio kitu. Yote ambayo nimewahi kufanya, kuanzisha huduma, kuhubiri, ni inatokana na Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa huduma hii ya Umoja kunikubali kupitia Kaka Jerry. Ninawashukuru kunipa nafasi ya kusema na nyinyi neno la Mungu, na ninamwamini Roho Mtakatifu atasema na mtu kupitia hiki ambacho ataniruhusu nizungumze. Nilikuwa najiuliza, Mungu, nakutana na akina nani? Najua hatufahamiani kabisa, labda kwa picha tu, ila Roho wa Mungu anatujua sisi sote, na kwa sababu tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho wa Mungu anatuweka pamoja kupitia mitandao, na ninaamini yeye atatusaidia ili tuenende sawasawa na vile anavyopenda. Na kabla ya kuendelea kabisa, nitasoma neno la Mungu. Nitasoma neno la Mungu katika Luka sura 3:21. Injili ya Luka sura 3:21 na 22. Tusome neno la Mungu linasema, ikiwa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Tutasoma pia sura ya 4 ya Luka mstari wa kwanza. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ninasoma pia hiyo sura ya 4 mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Tuombe. Katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, tumekutana hapa. Mimi ni chombo, wewe ndiye unaizungumza na kila mmoja wetu. Ninakutambua kama Mungu, ninakutambua sio kama kitu. Natambua uweza wako na nguvu zako za uungu ambao zinaweza kubadilisha mwanadamu unapomjaza. Roho Mtakatifu, karibu. Neno lako tunaliweka kwako, tuelezee, tufundishe na nyenyekea ili wewe uinuke. Na kila mmoja, natisha kila nafsi, kila ufahamu chini ya uweza wako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Yeah. So, amen.
Amen, amen.
Yeah. Maneno ambayo nimesema yanatuleta katika kuelewa kwamba Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu amekuwa ndiye amemuongoza. Na kabla ya hapo tunaona Yesu tulimsikia akiwa na miaka 12, akapotea miaka kama 18. Alipoinuka Yesu ili aingie kazini, wakati ameenda kusubmit kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe, kilichofuata Roho wa Mungu alishuka juu yake. Roho wa Mungu alishuka juu yake. Yesu kama role model wetu hakuanza kazi ya Mungu pasipo kujazwa Roho Mtakatifu. Na tunaona kama Biblia inatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, na sauti ikamthibitisha kutoka mbinguni. Na tunaona katika mstari wa 4, Roho ndiye akamuongoza nyikani, na huko alikaa muda wa siku 40 bila kula, akiomba huko nyikani. Roho ndiye alimuongoza ili ajaribiwe na shetani, na aliposhinda yale majaribu, kwa sababu Roho alikuwa pamoja naye, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, na habari zake zikaenea. Na namna yake ya kufundisha, alikuwa akifundisha katika masinagogi na kwa nguvu, akitukuzwa na watu wote. Inaonekana kabla ya kuanza kazi, Yesu alihitaji Roho Mtakatifu. Na sijui niseme nini, somo la kwanza hili nimeambiwa nizungumze kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni hali ya kujaa uwepo, nguvu, uongozi wa Roho wa Mungu kama nafsi iliyo hai, sio kama kitu katika maisha ya muumini, na kiasi kwamba huyu muumini ataanza kuwa na nguvu na uweza wa kiroho wa kushuhudia na kutenda kazi ya Mungu kama Roho anavyomuongoza. Kujazwa kama eneo ilikuwa, sijue nielezee, kama ni kikombe kitupu kinajazwa, kinakuwa full. Roho anapotujaza anayatawala maisha yetu, na Roho anatupeleka. Tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Yesu ameonyesha kabisa wanafunzi kabla ya kuondoka, aliwafundisha, alikaa nao miaka 3 akitembea nao kila siku. Waliona miujiza, walikuwa na ya kuongea, lakini udhibitisho wake baada ya miaka 3 alipokwenda kuingia majaribuni, wakati wa kujaribiwa wote walianguka, imani iliyeyuka, kila mmoja alijificha. Hii inaonyesha kwamba bila Roho Mtakatifu, hata kama umesomea teolojia, hata kama unajua maandiko sana, bila Roho Mtakatifu kuna kiwango katika Mungu ukijaribiwa utashindwa, utashindwa. Tunahitaji kujazwa. Ikiwa Yesu mwenyewe alimhitaji Roho Mtakatifu ili aingie kwenye huduma, kila mtu wa Mungu ili aingie kwenye huduma na atende kazi kwa nguvu na ushindi, anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Na tunapojazwa Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine tunapakwa mafuta na Roho, sio kwa matumizi kama vile watu sasa hivi wengi wanauza mafuta. Mafuta hii tunayonunua haihusiani kabisa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na ndege, lakini sio ndege. Roho Mtakatifu anafananishwa na maji, lakini sio maji. Anafananishwa na upepo, lakini sio upepo. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto, lakini sio moto. Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta, lakini sio mafuta. Lakini kazi anayofanya mafuta, Roho wa Mungu anaweza kuifanya. Kazi ambayo maji inafanya, labda kuosha maji naondoa kiu, Roho wa Mungu anaweza kukuosha, kukutakasa, kuondoa dhambi, na anaweza kuondoa kiu cha kiroho. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Upepo unapovuma au hatuuone, lakini kazi yake inaonekana. Kwa hiyo wakati mwingine sio rahisi kumtambua mtu aliyejawa, lakini kazi ya Mungu ndani yake itatutambulisha kwamba huyu mtu amejawa Roho Mtakatifu. Na dalili zinaonekana. Mnaona huyu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anaanza kutii mapenzi ya Mungu, na ndani yake Roho, kwa sababu katika somo hili huko mbele tutaongelea, Roho anakuja juu yetu kwa ajili ya huduma, lakini anakaa ndani kwa ajili ya tabia, kwa ajili ya tabia. Sasa ndipo inaonekana tunda la Roho. Mafuta inapokaa ndani inatengeneza tunda la Roho, na ikikaa juu yetu inatupatia nguvu ya kutembea katika supernatural, kutenda kazi ya Mungu kwa miujiza. Tunaweza kukemea mapepo, tunaweza kuombea wagonjwa, tunaweza kufanya miujiza mbalimbali Roho akiwa juu yetu. Lakini kama hayuko ndani, Inawezekana mtu akatumika na nguvu kubwa, lakini tabia zikaangusha hiyo karama. Hiyo tutaizungumzia zaidi kwa sababu tutakuwa na hatua nyingi. Lakini kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu kwa sio watumishi tu, na watu wote wa Mungu, kuna kupatia uweza wa kutembea katika mapenzi ya Mungu, kuna kupatia uweza wa kuwa na tunda la Roho ikiwa utamruhusu, kwa sababu ndani kuna tabia. Tabia sio mapepo. Tabia yako unatakiwa uzishughulikie, na unaposhughulikia tabia ndipo utaona Paulo anaandikia Waefeso, unasema vueni maneno yote machafu yasitajwe katikati yenu, ugomvi, uasherati, kila kitu kisitajwe katikati yenu. Na maana viko kwenye uweza wako, sio kitu unatakiwa kumwomba mchungaji, niombee, uniwekee mikono kukemea mapepo. Mapepo hayakemewe. Mapepo yanakemewa, lakini roho, zile tabia hazikemewi. Tabia zinatiishwa. Ni wewe mwenye tabia ndio unatiishwa. Mapepo yanakemea na yanaondoka. Kuondoka kwa roho zote za giza ni rahisi, lakini tabia inahitaji wewe mwenye tabia kusubmiti kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu pia tunapojazwa naye kuna alama ya kunena kwa lugha. Nilimsikia mchungaji akihubiri na namshukuru kaka Jerry alinitumia, nilifuata. Umuhimu wa kunena kwa lugha ni alama ya kwanza iliyoonyesha kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu. Alafu pia mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anakuwa na ujasiri wa kushuhudia, hataona aibu. Na pia kujazwa Roho Mtakatifu kunatusaidia kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Inatusaidia kuishi maisha matakatifu, inatusaidia kutembea katika nguvu za Mungu katika hali isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu anatupa nguvu na anatusaidia kuwa na ujasiri wa kushuhudia na anatusaidia kutembea katika maisha matakatifu. Ndio hiyo tunasubmiti, tunatoa miili yetu, kwa sababu dhabihu ya kwanza tunayotakiwa kutoa, watu wengi wanakimbilia, tunafundishwa na watu kuhusu madhabahu, tunatoa hela, tunatoa vitu, lakini dhabihu ya kwanza tunayotakiwa kutoa ni miili yetu, iwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza Mungu. Tunapotoa miili yetu kwa Mungu, Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yetu, na ndipo tunda la Roho linaonekana. Tunda linapoonekana, ina maana kuna mti umepandwa na umekomaa. Haleluya! Watu wengi wengi, kama kaka Jerry alivyokuwa anasema, tuna kikundi Tanzania kinaitwa Bridals of Christ. Ukiingia kwenye Facebook unaweza kuangalia Bridals of Christ Jesus Forum. Tumefanya mikutano mingi, tunakutana manabii, mitume, wainjilisti, walimu wa kike, na mimi nilikuwa na coordinate. Hapo ndio niliona watu wengi wameingia, na wameingia tu, mtu akiwa na ndoto zake, akiwa na nini kwa faida yake mwenyewe, kesho anaitwa mtume, kesho anaitwa nabii na anaanzisha. Lakini ukiona tabia, kwa sababu tabia yako ni wewe, na tabia haiwezi kuondoka kama Roho wa Mungu hatujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Actually hakuna Ukristo, hakuna nguvu. Kanisa la kwanza la Yesu, mitume walianguka wote, na hata Petro amethubutu kumkana, na wengine wamekimbia kwa sababu walikosa nguvu. Na ndio maana alipofufuka alisema nifuateni wote Galilaya. Akawaambia na Petro, ukisoma katika kitabu cha Marko, alijua Petro atajisikia vibaya, alishamkana. Walipoenda kwake, Yesu anawaambia msitoke Yerusalemu. Najua mliona miujiza mingi, na hiyo ningetaka kumwambia mtu wa Mungu katika hii hatua ya kwanza, kuona miujiza. Hakuna taifa limeona miujiza kama wana wa Israeli. Miujiza mingi, miujiza 10 iliwatoa Misri, lakini walipotembea na Mungu wameona miujiza mengi, lakini walikufa wote jangwani. Miujiza, tunaweza kutenda miujiza, na utaona katika andiko ambalo huwa linaniogopesha katika Mathayo sura 7, Yesu anasema wengi watasema nilitoa mapepo kwa jina lako, nilifanya miujiza kwa jina lako, nilitoa unabii kwa jina lako. Hivi vitu Ndio vinatawala kufanya miujiza, kutoa mapepo, kutoa unabii. Lakini Yesu atasema sikuondokeni, sijawahi kuwajua kamwe. Kifaransa inasema je ne vous ai jamais connu, ina maana sijawahi kukujua hata huko nyuma. Kwa nini Yesu atawaambia watu waliotoa mapepo, watu waliofanya miujiza, watu ambao walitoa unabii kwa jina lake, atasema sijawahi kukujua kamwe? Ina maana hivi vitu vinaweza kuwa ndani ya mtu na Roho wa Mungu hana nafasi ndani mwake, na roho za utambuzi pia zinafanya miujiza. Na Yesu alituhakikishia kwamba wengi watakuja kwa jina lake. Nataka nimwambie mtu wa Mungu nini kwa leo? Hatua ya kwanza, unahitaji kuwa na njaa na kiu, kwa sababu umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya Mungu ndani yako, anatupa ujasiri wa kushuhudia Kristo. Ukisoma ile Matendo sura ya 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa mashahidi. Na hauwezi kuwa shahidi kama hauna ushahidi. Ushahidi wa kushuhudia nguvu za Mungu. Sisi ambao hatukuishi kipindi ambacho Yesu anaishi, hatukumuona, tunamwamini, tunahitaji Roho Mtakatifu ili kudhibitisha kile tulichokiamini na kuweka muhuri ndani yetu na kutupatia nguvu hata tunapopitia hali yoyote. Kwa nini Biblia inasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao? Kwa nini Yesu alisema kwamba nitamtuma Roho Mtakatifu? Na anasema huyo Roho wa Mungu atakapokuja kwenu atawaongoza kwenye kweli yote, atamtukuza Baba ndani yenu. Na maana atakuwa mwalimu ndani yetu, atatuongoza kwenye kweli yote. Yesu alijua, na ninampenda Mungu, amemtoa mwanawe wa pekee akaja kutoa uhai wake, kana kwamba haitoshi, Yesu anarudi, Mungu ametuma Roho wake. Sio kitu, ni personality. Tutaizungumzia zaidi huko mbele. Roho Mtakatifu ni personality, ni mtu. Ndio maana anahuzunika. Biblia inasema msimhuzunishe, katika Waefeso sura ya 4, msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Anaweza kuhuzunika, ana hisia. Na tutaangalia. Mimi ninapoongelea habari za Roho Mtakatifu, nilikuwa namwambia Kaka Jerry, mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 7. Baba ametuchukua nikiwa na miaka 6. Yani inafikia mwishoni ndio naingia miaka 7. Na mbele tulikuwa na mama wa kambo. Zile tunasikia habari za Roho Mtakatifu kwa sababu baba alikuwa ameokoka kwa Pentecost. Hatujaelewa. Na kama mtoto wa miaka 7 huwezi kufeki kitu. Huwa nakaa na bubujika na mshukuru Mungu. Kwa sababu kwa wengine inahitaji maombi. Wengine nimeona watu wakifunga na kuomba. Hizi siku tu ndio hakuna watu walio na njaa na kiu. Tunasikiliza habari za Roho Mtakatifu hivi kama taarifa tu. Lakini huko nimekuwa umri wangu naenda miaka 50 na kitu sasa. Lakini kuanzia miaka 7 nimeenda level yote. Nimelelewa na makanisa ya Pentecost. Okay, hello? Sijui kama nasikiwa.
Amen, amen. Upo hewani. Amen.
Yeah. Nimeona makanisa ya Pentecost. Nimeona watu wakitenda miujiza na kujazwa. Lakini cha ajabu tabia za watu. Na nilikuwa najiuliza, na ilifika hatua watu wanabeza. Watu wanasema mnanena kwa lugha waongo tu. Unaona ule ni mzinifu, huyo ni muongo. Na kweli unaona watu tabia. Na nikaanza kujifunza hiki kitu. Mbona ilijulikana kwamba Roho wa Mungu akija ndani yetu tunabadilika? Kumbe nikaja kugundua Yesu alitangulia kuwafundisha, halafu baadaye wakapokea Roho Mtakatifu. Tayari wanasema, Paulo anasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tuna watu wengi wanapokea Roho Mtakatifu lakini hawana mafunzo, hawaelekezwi. Kipindi nimejazwa Roho ya Mungu nilikuwa na nguvu sana kiasi kwamba angekuwa mchawi ningemrukia. Kwa hiyo baba alikuwa anaenda na mimi kanisani, anakaa na mimi karibu, kwa sababu anapokujaza kuna kule kuteketea kwa ndani. Nakumbuka nililia siku mbili nzima, nilinena kwa lugha kwa maombi ya jioni.
Na ilikuwa baba anatuitisha maombi. Mimi nilizoea kucheza uchi na chupi tu, ni na miaka 7. Narudi na tope, mke wa baba hatuoshi maji. Kwa hiyo nimeanza kusinzia zangu. Kwa hiyo ilikuwa maombi kila mara, unajua mimi nitasinzia, lakini siku hiyo nilikuwa na furaha sio ya kawaida. Na humo ndani hawakuwa nafunga kwamba ili tuombee Roho Mtakatifu. Ndio maana nitakwambia Roho anakuja kwa namna ya tofauti, na kuna wengine inakuwa ni neema kutoka kwa Mungu peke yake, na kuna wengine nimeona ndugu zangu wamekaa kwenye mafungo, kanisa tunaandaa kambi, watu wanafunga na kuomba, wanaonesha njaa na kiu na wanajazwa na Roho Mtakatifu. Ninachotaka kukwambia, tangia kujazwa na Roho Mtakatifu, tangia nikiwa mdogo umri ule, nimekuwa na nguvu ya kushuhudia. Roho wa Mungu anakupa uwezo. Sisikia yake aibu. Hata Tanzania wananijua, huwa napakia basi Mbagala, naenda nao mpaka Masaki. Nimevaa vizuri, nafanya makeup yangu, nashuhudia. Umo kwenye basi, ukisema Bwana asifiwe, kwanza sauti nakwambia watu wote watakuangalia. Lakini Roho wa Mungu anakuambia sema. Lakini hiyo sikuanza mimi kwa nguvu zangu. Nikiwa mdogo nilikuwa nashuhudia. Na ninakumbuka mchungaji mmoja amekuja kunichukua kwetu nikiwa na miaka 14. Akamuomba baba, form 4 yangu nilifanyia kwake. Tumeweza kuanza kanisa zero eneo fulani huko Kongo. Nilikuwa napewa baskeli, mama anapewa baskeli na Biblia. Watu wanasema katoto gani kanaimba? Naimba kwa nguvu na nena kwa lugha. Roho Mtakatifu hukubadilisha hali yako hiyo ya kawaida. Unapojazwa Roho Mtakatifu, aibu inaondoka, woga unaondoka, hali yoyote inaondoka. Hakuna raha katika Ukristo pasipo kujazwa Roho Mtakatifu. Sisi tuko watupu bila Roho Mtakatifu. Anatuongoza kwenye kweli yote. Katika Yohana 16 mstari wa 13. Sitakuwa nasoma haya maandiko yote, naamini sijui inarekodiwa. Tunaona kwamba anatupa ujasiri katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, lakini anatuongoza katika kweli yote katika Yohana 16 mstari wa 13. Na katika Warumi sura 8:13 hadi 14 utuwezesha kuishi maisha ya kiroho na kushinda dhambi. Hakuna gisi. Ukijawa Roho Mtakatifu huwezi kuweka uchungu, huwezi kuweka hasira. Mimi huwa nawaambia watu labda kuna aina mbili ya Roho Mtakatifu. Roho yule ambaye namjua tangu zamani hakuruhusu kusema uongo, hakuruhusu kukaa na hasira. Maana wakati mwingine mtu alikukosea, Roho atakutuma wewe uende kuomba msamaha, kwa sababu imeandikwa katika Mathayo sura 5 kwamba mstari wa 20, haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Tabia ya Mafarisayo ilikuwa nini? Mfarisayo hawezi kukuua, lakini anakuchukia. Mfarisayo hawezi kuonyesha uzinifu hadharani, lakini anatamani. Mfarisayo anaweza kuwa na neno la mtu na akatoa sadaka. Yesu anasema mulisikia waliwaambia, lakini mimi ninasema na kuruhusu uende usome hiyo Mathayo yote sura ya 5, utaona zile tabia. Niliposoma ile andiko nikashtuka, haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe, hamtaingia kamwe. Anasema Mafarisayo huwapenda ndugu zao na huwatendea mema watu wa familia yao, na nyinyi mkifanya hivyo mna tofauti gani na wao? Maisha gani tunaishi ikiwa tunatenda mema, tunatenda zaidi kwa watu wa familia zetu? Mafarisayo aliwaambia jicho kwa jicho. Mimi nawaambia mtu akikupiga mkono shavu la kushoto, geuza la kulia. Na niliona watu wanaambia mchungaji, ile haiwezekani, hata kama tumeokoka mtu asinichezee, nitamuonesha kala yangu. Unaona mtu anaongea na jazba, lakini Roho akitujaza, kuna ile wakati unateketea. Wakati ukiwa unaokoka, kulikuwa kitabu kinaitwa cha Roho wa Mtu, kilikuwa na picha. Picha ya kwanza, ile kitabu kilinibaki kwa sababu walikuwa wanatufundisha. Wakati mtu anaokoka, ya kwanza kuna kitu kinaitwa conviction. Ni Roho wa Mungu analeta conviction katika kazi yake kubwa tatu. Ya kwanza analeta conviction ya dhambi. Utaona mtu anateketea, na ile kitabu ya Roho ya Mtu inaonyesha ndege anafanana na Roho Mtakatifu, anaonekana kama njiwa, anafungua kinywa, nuru inaingia katika moyo wa mwanadamu.
Ile conviction mule ndani ya moyo wa mwanadamu kulikuwa chui. Chui alikuwa anafananishwa na hasira, nyoka alikuwa anafananishwa na nini? Na unafiki na fitina. Kobe alikuwa anafananishwa na choyo. Katika ule moyo wa mwanadamu kulikuwa nyama, umbwa anafananishwa na uzinifu, na kulikuwa na nyama mbalimbali, na nguruwe anafananishwa na mtu mlevi anayekunywa na kurudia hiyo matapishi. Sasa akipata conviction ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya huyu mtu kusikitikia hiyo dhambi. Sasa unakuta ile roho anaingia ndani, wale wanyama wanatoka, roho anaingia anakaa ndani, na upande wa kulia kunakuwa malaika, na Biblia inakuwa ndani ya moyo wa ule mtu. Hatua inayofuata inakuwa ya transformation ambayo inambadilisha ule mtu maisha yake ya kawaida, kwa sababu mtu wa tabia ya asili hawezi akaelewa mambo ya rohoni. Sasa hiyo transformation utaona kwenye hii picha ya roho wa mtu, roho anakaa hapa ndani, kunaandikwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu kunaandikwa Wagalatia sura 5:22, ile inaandikwa tunda la Roho, upendo, uvumilivu. Alafu wanaonyesha sura ya yule mtu inakuwa iko ina amani, lakini huku pembeni wanaonyesha malaika iko upande mmoja na shetani iko upande mmoja, haachi. Hiyo utajifunza baadaye. Lakini ile eneo ya transformation ndipo tunda la Roho linaingia ndani, mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Na hapo unaona kuna ile hali hatufundishwi kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha inakuja yenyewe na Roho Mtakatifu, na ukizoea maisha ya maombi na kusoma neno la Mungu sana, kunena kwa lugha ni kitu ambayo atakuelekeza njiani, atakuelekeza kokote. Nakumbuka misionari ambaye aliniita mimi kusoma Biblia. Huyo misionari alinilipia scholarship. Alikuja Kongo akiwa mdogo. Sasa akatushuhudia kwenye kanisa la Sayuni. Mimi nilikuwa naitwa kuhubiri pale nikiwa na miaka 18. Ni kanisa ilikuwa naingia karibu watu 2000. Sasa ibada za jioni, kuna mama alianza kunena kwa lugha. Ananena kaka kaka, ananena, unajua kawaida roho neno la Mungu nasema mtu akinena kwa lugha isiyokuwa na tafsiri anyamaze, lakini akinena kwa lugha mtu mmoja mwingine atafsiri. Sasa alikuwa ananena kwa lugha, mzee wa kanisa akaambiwa aende amnyamazishe kwa sababu ibada inaendelea. Ule msionari alikuwa analia akasema no, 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 no. Anaongea Kiswedish. Mungu anasema na mimi, kwa sababu mchumba wake alikuwa amemtumia ujumbe, chagua kati ya Mungu na mimi. Mimi siwezi kuja kama Afrika. Ezo narudi Sweden tunaoana, ama unabaki kule kabisa. Sasa alikuwa katika ile mapambano. Huyu mama ambaye hajaenda shule alianza kuongea Kiswedish. Baada ya ibada misionari alisema, huyu anasema na mimi, Mungu ananiambia nitamchagua yeye na nisiondoke kama Afrika, na maisha yangu itabaki hivyo bila kuolewa. Watu walifikiri utani. Ule mama wakati ananiita mimi kusoma alikuwa ni mtu mzima. Unaona kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kweli yote, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ukimruhusu, anafanya kitu kinaitwa transformation, anabadilisha maisha ya watu. Halafu hatua ya tatu kunakuwa empowerment, uwezo wa kutenda ndani yetu. Tunakuwa empowered na Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Naenda kumshuhudia mtu, ni yeye atamconvince kuacha dhambi, lakini anapokuja anakaa chini ya watu. Unaona watu tunawaingiza makanisani, hawafundishwi, hawaelekezwi, hawaombewi, hawaambiwi umuhimu wa Roho Mtakatifu. Ni kama mtu anakuja teketea, anaingia anakuta watu wa darasa la 5, la 7, la ngapi. Ndivyo makanisa yetu yalivyo. Labda ule utaratibu tu wa kawaida ndio tunaweza kufanya, afuate mafundisho ya ubatizo, labda kipaimara nini, lakini habari za Roho Mtakatifu we are not even there. Tunaigeuza kuifanya kiteolojia, na maana unakuta wateolojia wengi ni wapagani, matendo yao haifanane na Mungu. Samahani kama ni mteolojia, na mimi ni mteolojia, nimesoma teolojia na ninapenda kuendelea kusoma, lakini niliona watu tukiwa nao chuo, tunatoka chuoni sisi tulikuwa nalala hostel, unasikia mtu anakugongea usiku, ni mchungaji, ni askofu, anakuja. Mimi nakumbuka kwa bahati mbaya huko kijijini nilikuwa sijawahi kujua samahani, Sijawahi kujua habari za, acha tu nisihitaje jina, lakini unaona mchungaji anakushika, anakutekenya mkononi, unajiuliza kitu gani hiki? Akihubiri wewe unaanguka chini, wewe uliye na Roho Mtakatifu. Kumbe anatumia elimu yake, anatumia uzoefu wake. Naona kama muda wetu umefika mwisho, sijue kwangu ni saa 12:40.
Uko vizuri mtumishi, na dakika nyingine kama 5.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninataka nikuambie, Roho Mtakatifu ana utashi. Roho Mtakatifu ana utashi. Roho afanye tu, iko na independent will. Roho Mtakatifu katika utendaji wake wa kazi ana utashi, sio mtu ambaye utamtumia utakavyo. Roho Mtakatifu anabadilisha utu wetu wa ndani. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza hadi 14. Na isome tu hii ya kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Sasa wakati Paulo anaandikia Wakorinto hivi, ina maana angesema hata kwa kanisa lote, na hii barua sio tu kwa Wakorinto. Tunahitaji kufahamu kwa kina, kwa ndani kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio chombo. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ana ufahamu. Roho Mtakatifu ana intellect. Naomba nisome Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 kabla hatujamaliza. 16 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema 16 mstari wa 6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Walisubiri lile neno katika, wasilihubiri lile neno katika Asia. Unaona hapa Roho matakwa yake amewakataza. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu hatumuendeshi, ni yeye anatuongoza kwenye kweli yote. Nataka kumalizia kwa kusema hivi, kama hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, usimulinganishe Roho Mtakatifu na elimu yoyote hiyo. Kwanza huwezi kuelewa kwa kina utamu wa neno la Mungu. Siwezi kujua kila aliyejazwa Roho Mtakatifu, hakuna raha, hakuna uzuri katika Mungu kama kujazwa na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, anamtukuza Mungu, anatoa asili yetu, anatuwezesha kuishi maisha ya kiroho na kushinda dhambi. Kufuatana Warumi sura 8. Roho Mtakatifu kufuatana na Wakorinto 12 mstari wa 7 hadi 11 anatoa karama za kiroho kwa ajili ya huduma. Na ndio maana Paulo anasema sitaki watu wote msikose kufahamu. You have to know. Roho Mtakatifu anatufariji na kututia nguvu katika majaribu. Wanafunzi walishindwa kwa sababu walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini waone wale wanafunzi baada ya kujazwa. Petro aliyekuwa mwoga ametoka kwa ujasiri. Ujasiri. Mimi niko najiuliza hapa, najifunza tu lugha. Nikipita huku njiani nasikia kulia, nilikuwa nakaa Colfax, nalia kila siku kwa sababu nasikia kuumia na kuna gharama ya kulipa. Kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi, watu wakifanya dhambi na wewe mwenye haki unapita bila kuambia, utadaiwa nafsi yao. Alikuja kijana Tanzania kutoka Kamerun, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, alituita kwa Masota, aliongea habari ya agizo kuu, ni agizo la Bwana wa mabwana. Tulitoka na ule kijana tunaingia kwenye basi, hajui Kiswahili, anahubiri.
Anasema kila dakika unayekutana naye, kupishana naye, anaweza kafa, anaingia jehanamu. Hakuna kitu ambacho mbingu inafurahia kama kueleza habari kuu, agizo kuu, na huwezi, unaweza kusikia hata aibu kuongelea habari za Roho Mtakatifu, habari za Yesu. Mbingu haikuthamini kwa lolote kama hauwezi kushuhudia hata hospitalini, hata kwa mtu yeyote, habari ya kuacha dhambi na kumjua Yesu. Na ni Roho Mtakatifu akitujaza, anatubadilisha kutoka mtu wa zamani na akatufanya kuwa watu wapya. Ninaomba tuombe. Haleluya, haleluya. Naomba tuombe na wewe, tuombe na wewe. Mungu atupatie kiu, akupe kiu cha kujua na kukupa uelewa kujua kwamba kuna umuhimu. Hakuna kanisa, aliyezaa kanisa ni Roho Mtakatifu. Hakuna kuyaelewa maandiko kwa sababu mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio sababu ya kanisa kuwepo, ndio nguvu itakayowatoa watu duniani. Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza tushinde katika kila hali. Naomba niombe na wewe katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, unamjua kila anayenisikia. Haleluya. Uweza wako wa uungu. Ulikutana na wachawi wakabadilika, ulikutana na wezi wakabadilika, ulikutana na waongo wakaacha uongo, ulikutana na Freemason wakabadilika. Watu wote, wanaume kwa wanawake katika Biblia ambao walifanya mambo ya ajabu ni kwa uweza wako. Haleluya. Huyu ndugu yangu anayenisikia, kwa jina la Yesu, Mungu mpe njaa, mpe kiu ya kutaka kubatizwa na Roho Mtakatifu. Achilia neema hiyo usiku wa leo, jioni ya leo. Kila mmoja ajisikie kukosa amani, kila mmoja ajisikie kukutafuta, kila mmoja asikie kuwa na njaa na kiu kwamba bila wewe hatuwezi. Na kweli uliwaambia wanafunzi hawawezi kuwa mashahidi Yerusalemu na Yudea na katika eneo nyingine pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji ushahidi, tutaelezaje? Roho Mtakatifu msaidie kila mmoja katika jina la Yesu, amen.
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 Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Salome Ulimwengu akizungumza mubashara kutoka pale Colorado, huko Marekani, sehemu ya kwanza ya somo letu hili la Bible Study, Roho Mtakatifu. That's the title. Tunamshukuru sana kwa kuweza kumwandaa vizuri kabisa na tumeweza kupata nafasi ya kupata sehemu ya kwanza katika vipisi vitatu ya somo hili la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Naam, kama kawaida kipindi chetu basi huwa tunapata nafasi ya kupata dakika 15 za mwisho. Na tunashukuru Mungu kwamba mtumishi wa Mungu leo ameweza kusimama na nafasi yake vizuri kabisa kwenye muda. Katika sehemu ya maswali na majibu. Wote tuko katika line, tuko katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, tunaamini ndani ya dakika 2 ama 3 unaweza kuuliza swali lako. Anayejibu atapata dakika hizo hizo 3 kujaribisha kupokea, kujibu ama kuchangia katika yale ambayo tumeweza kujifunza kwa siku ya leo. Karibuni katika sehemu ya maswali na majibu. Ruksa kuwa wa kwanza, tuokoe muda. Kama yupo anayezungumza, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibuni.
Amen. Basi kwanza nashukuru sana kwa mtumishi, amefundisha vizuri sana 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 kwa kweli, na ushuhuda wake umetujenga. Mimi nilikuwa, unless nimeisikia vibaya, nilikuwa na swali. Ulisema kwamba kila Roho Mtakatifu unajazwa na kila atakayejazwa Roho Mtakatifu ni lazima anene kwa lugha.
Yeah. Alama ya kujazwa na Roho Mtakatifu Katika Agano Jipya, alama ya kwanza, walipokea nguvu, ndimi zikawa juu yao na wakanena wote kwa lugha. Nafikiri hilo mtumishi alilihubiri vizuri. Ya kama unajazwa Roho Mtakatifu, ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni anapofananishwa na moto, ina maana kuna ile kuchoma, moto unachoma, kuna kusikitikia dhambi, na ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Ndio ilikuwa ishara ya kwanza.
Amen. Asante sana mwalimu kwa jibu lako hilo. Na nimkaribishe kama kuna mtu mwingine anachokuongeza kabla sijarudi kwa muuliza swali. Kama kuna mtu mwenye kuongeza hapo. Swali nafikiri ilikuwa inasema kwamba je, ni alama kujazwa unapojazwa kwa Roho Mtakatifu, that's the only time you can nena kwa lugha. Mtumishi amesema ndio. Kuna mtu mwingine anachangizo hapo? Okay, nitarudi kwa muuliza swali. Ni tupo sawa?
Yeah, nafikiri mimi na kwenye mafundisho ambayo nimeyasikia before ni kwamba kunena kwa lugha ni kipawa na sio kila mtu anapewa, ni kwa rehema na neema, lakini I guess mimi nimeielewa tofauti.
Ya niseme kwamba alama iliyoonyesha kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu, mitume walinena kwa lugha. Na kuna karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anatoa. Unajua pia inategemea na mtu umeamini nini katika mafundisho mbalimbali uliofundishwa. Lakini ishara ya kwanza katika Agano Jipya, hata katika Agano la Kale, wana wa manabii walitabiri. Hata ukiona wakati Sauli Samuel anamwambia utakutana, alikutana na wana wa manabii na alitabiri, na watu wakaanza kushangaa kwamba Sauli naye anatabiri katika Agano la Kale. Sasa katika Agano Jipya, nguvu ya Mungu iliyoshuka, walinena kwa lugha, na ile lugha zilikuwa lugha ya wanadamu. Mungu aliwafanya wale waliokuwa chini walisikia, kila mmoja kwa lugha yake aliyezaliwa nayo. Lakini Paulo pia anakuja kutuambia hata nikinena kwa lugha na za malaika, na maana kuko lugha pia za malaika. Sasa inategemea na vile ulijifunza, lakini kwangu mimi ninavyoelewa ni alama kubwa mno kwamba mtu amebatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Sana sana. Tuendelee. Karibu mtu mwingine kama una swali hapo. Kumbuka simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu jina la kwanza, japokuwa nafikiri ni Josephine huyo, si ndio?
Yes, ni mimi hapa. Ya, mi nashukuru pia kwa somo, kwa sababu hili somo ni muhimu sana katika maisha yetu ya Kristo na ni very sensitive kwa kweli.
Josephine wa Houston.
Mungu atusaidie tuweze kupata uelewa mkubwa. Ya, mimi naongezea tu kwenye swali la mtumishi wa kwanza aliyeuliza, na nashukuru sana kwa majibu ya mwalimu kwamba najua kwamba ishara mojawapo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena, na hata mwalimu hapa ametuambia kwamba hata wale mitume wa mwanzo walinena. Sawa sawa, nakubaliana naye, lakini kama tukiwa tunafuata kila kitu kwa mitume, tunaona walinena, lakini watu wote walikuwa wanajua, yani lugha mbalimbali, yani kila mtu alikuwa anashangaa, mbona tunasikia lugha zetu, lakini mbona sawa wananena, lakini mbona sasa hivi wananena, lakini watu wengine hawasikii, hawaelewi kinachonenwa. Kwamba wale mitume wa mwanzo walikuwa wananena, lakini watu wanasikia lugha zao, lakini hapa wananena hawasikii lugha zao. Na kwa hiyo yani sijui, japo kwa hiyo kama alivyosema mtumishi wa kwanza, na mimi pia nilikuwa naamini hivyo hivyo kwamba pia sometimes kunena inakuwa pia ni karama ambayo mtu amejaliwa, japo unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini mwingine hawezi kaneni, lakini Roho Mtakatifu anakuwa anamuongoza, na mwingine pia ananena kama ishara ya kwanza, lakini maisha anayoishi unashangaa, mbona ananena kwa lugha lakini haenendi katika hayo, kwa sababu anaongozwa na Roho. Unaona kabisa, lakini unaona afanya mambo ya ajabu, lakini kunena ananena. Sasa sijajua hivyo vimekaaje kaje. Amen.
Ya kama ulinifuata,
Okay, kwa naona swali lako limekaa katika, labda msubiri mtumishi. Nafikiri swali lako limekaa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nafikiri umeweza kuelewa vizuri kabisa kwamba kunena kwa lugha inakuwaje, lakini umeenda dakika sekunde za mwisho mwisho hapo, dada Josephine umeainisha kwamba tunamuona ananena kwa lugha lakini matendo yake si ndio? Yanaashiria kwamba kuna kitu kiko sawa. Nimekusoma vizuri hapo sehemu ya pili?
Yes.
Okay. Ya nataka kumake sure mwalimu aweze kwa hakika.
Lakini ya kwanza ni hiyo, kwa nini ya kwanza kwamba kwa nini wanaonena watu wengine hawaelewi, lakini kwenye mitume, yani kama kila mwenye Roho Mtakatifu lazima anene, lakini wale walionena wa mwanzo watu walikuwa wanaelewa lugha wanachoongea. Amen.
Labda mwalimu, unapokuja kujibu hilo swali, katika shuhuda yako ulisema kwamba kuna mtu anena kwa lugha katika kanisa watu kumuelewa, lakini akawepo mmoja akasema huyu sio alikuwa ni mtu wa Scandinavia huko.
Ni Sweden.
Kwa Sweden. Kwa hiyo katika kuunganishia katika swali la Josephine, je, inawezekana walioko sasa hivi hawajui lugha gani lakini lugha ina exist?
Yeah.
Kwamba lazima kuna mtu duniani katika lugha fulani anajua kilichosemwa pale, tofauti na Roho Mtakatifu.
Yeah, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2 nasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, ila anena mambo ya siri katika roho yake. Kuna somo ambalo nilikuwa nafundisha, hata niliandika pamphlet, faida 25 ya kunena kwa lugha. Mojawapo ni hii, anenaye kwa lugha. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri kutoka kwa roho yake. Hata wewe peke unaweza kunena kwa lugha na usielewe ile lugha. Mungu alifanya siri ya ajabu. Ile siku ya Pentekoste, makabila yote iliyokuwa pale ni watu walikuwa na mfumo ule wa Agano la Kale. Hata Yesu alizaliwa katika Agano la Kale. Siku Roho anafika ndio Agano Jipya sasa inaanza, ndio kanisa inazaliwa. Kulikuwa sababu ya wale watu kusikia wanachokisema, na chini yake wakasema matendo makuu ya Mungu. Mungu aliwataka awasikilizishe. Wakati mwingine Mungu anaweza kukupa lugha inayokuwa na ujumbe kwa mtu, kama vile ninavyosema kwa ule misionari. Huyo mama asiyoenda shule amesoma Kiswedish. Sio hiyo ndio itaendelea kila leo, kwa sababu Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 13, ikiwa nikinena kwa lugha ya malaika, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Una maana kuna lugha za wanadamu na za malaika. Unaweza kupewa kunena kwa lugha ya malaika, hakuna atakayesikia, kwa sababu Mungu anataka atimize ile ambalo limeandikwa hapa kwamba anene na watu. Wakati mwingine Mungu anaweza kupa flow ya kunena kwa lugha, kumbe wewe mwenyewe husikii, lakini roho yako inafaidika na Mungu tu ndio anasikia. Nakumbuka kuna mtumishi anaitwa Mwasumbi Tanzania, alitushuhudia Mungu alimtuma kutoka Mbeya, kutoka Arusha na ndege aje kumwombea mtu Dar es Salaam. Na mtu ni kiongozi wa serikali, amekuwa mgonjwa kwa miaka 25. Wakati wanashuka kwenye ndege, dereva anamchukua, akasikia sauti, omba kwa lugha, akaanza kunena kwa lugha. Dereva anamuendesha, huyu dereva haelewi. Hapo ananena kwa lugha, wanaenda kuvuka ile eneo ya Tazara, lori ikaja ikawagonga. Anaanguka na iko nanena kwa lugha. Wakaenda kumwambia mchungaji nini, yeye akawa amevunjika mguu. Ule dereva hakuumia. Wanaenda Muhimbili, wakamwambia hivi, hautatoka hapa, huu mguu umevunjika. Akasema fanyeni mnachoweza kufanya, appointment yangu na Mungu, ule mtu nitamwombea saa 2 ya usiku. Kwa hiyo limfanya asaini barua ili atoke na mguu uliovunjika hospitalini. Wakati anaenda kuingia tu kwenye nyumba ya huyu mtumishi wa serikali, akaanza kusema, mapepo yanasema anakuja, anakuja. Unaona, tulitaka kummaliza, lakini alikuwa ananena lugha tusiyoielewa. Nataka nikuambie dada unayeniuliza, Roho wa Mungu ana vitu vingi vya ajabu. Anaweza kukufanya useme lugha za watu kama ana ujumbe kwa ule mtu, na anaweza kukupatia lugha ya malaika ili yeye peke uongee naye. Na ukijifunza maana ya lugha ni nini, hata wamisionari walipopeleka Injili, lugha ilikuwa ya muhimu kwa ajili ya nini? Communication. Na Mungu ameleta lugha kwa ajili ya sisi wakati mwingine kucommunicate na yeye. Wakati mwingine unaweza usiongee kwa lugha ya Kiswahili, Roho akakupa kunena tu kwa lugha, kwa sababu lugha inaunganisha watu, na Mungu wa neema alilipatia kanisa kunena kwa lugha. Kwa hiyo it can be lugha ya wanadamu, lugha ya malaika. Nafikiri nimejibu. Mungu awabariki.
Amen. Najua muda umekwenda, lakini kuna sehemu ya pili ya somo lake ambayo inasema kwamba tunamwona mtu anasema pale ananena kwa lugha, lakini matendo yake, labda nikupe kama dakika 2 za kumalizia matendo yake kidogo.
Yeah. Mm-hmm. Ndicho nilichosema kwenye somo langu. Roho Mtakatifu katika Yohana wa kwanza, hatuna muda wa kusoma. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20. Wakati tutaingia kwenye somo lingine tutaisoma. Mstari wa 20 na mstari wa 27. Yohana anaandika kwamba yale mafuta mnayoyapokea yanawafundisha kwa sababu yanakaa kwenu. Roho wa Mungu anapokuja kwetu anakaa juu yetu kwa ajili ya huduma. Unaoperate kwenye miujiza, lakini ndani ni kwa ajili ya kubadilisha tabia. Na wengi waliopokea Roho Mtakatifu hawakujali sana kwa ajili ya mtu wa ndani, na ndipo unaweza kuona mtu sio kunena kwa lugha tu, ana karama ya miujiza, lakini tabia inakuwa sio sawa. Na nilisema hiyo katika somo langu. Hiyo haimaanishi kwamba lugha ndiyo chafu. Kuna lugha ya mashetani, kuna mashetani yanakopi lugha zilizo makanisani. Na Yesu alisema hivi, mtawatambua kwa matunda ya matendo yao. Anaweza kuwa alipokeaka Roho wa Mungu kweli, lakini hakuenenda vizuri. Wewe unaona ile matendo ukasema anavyonena kwa lugha ni feki kabisa. Dada, lugha ipo na ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini kuna watu ambao wakumruhusu, hawaruhusu mafuta, kwa sababu utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu unakutegemea wewe kumruhusu kutenda kazi ndani yako, na ndipo tabia inabadilika. Ndio maana wengi wamechafua karama, ananena kwa lugha, anafanya miujiza, lakini tabia inamwangusha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mm-hmm.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Na kwa hizo amen tatu zilizosikia kwa dadangu Josephine kutoka pale Houston, inaashiria kwamba yuko pamoja, si ndio?
Yes, nimeelewa sana. Asante mwalimu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Basi kwa sababu ya muda, lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu kutoka pale Colorado kwa sehemu ya kwanza ya somo hili la Roho Mtakatifu. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi ya kuongezea katika yale ambayo tunayafahamu katika Biblia yetu, na na imani kabisa kwamba sehemu ya pili inapokuja wiki ijayo tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufunguka na kuweza kupokea zaidi. Mungu ndiye kubariki mtumishi wa Mungu, wewe pamoja na huduma yako hapo Colorado.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Kabla hatujatawanyika, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa ngapi huu? Wa saba, ya Outreach Ministry, and then atatuelishia kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua.
Amen. Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu kwa kutuongoza vizuri sana sana kwenye somo hili la Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo ameweza kuconnect na pale ambako Pastor Lilian alifundisha, na ninaamini tukimaliza hizi sehemu mbili, basi katika eneo hili tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi nzuri.
Amen. Amen, Baba.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, niende kumshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kutuletea walimu wazuri. Shukuru sana dada Prisca Mungai Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda Byabato, Brother Jimmy Msemo na Brother Alan kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya kupitia dawati hili la Bible Study. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Jambo kubwa na la muhimu ni kuendelea kusikiliza recording hii ikishatumwa, sikiliza, soma tena ile mistari ambayo tumepewa, fuatilie, jenga kiu ndani yako kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakwenda na kiu. Ukiwa na kiu na shauku ya kupata ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, basi Roho hana upendeleo, lakini lazima wewe mwenyewe ujenge kiu, ujenge hamu, ujenge shauku kwa ajili ya hilo, na mambo mengine Roho Mtakatifu atayafanya. Baada hapo sasa tutakwenda kwenye declaration yetu.
Na kama Pastor Mangesho, Mwalimu Sofia yupo, labda kwa sekunde 30 mtuongoze kwenye declaration. Karibuni kama viongozi wa outreach wapo.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Nashukuru sana Dokta. Kama unavyofahamu wapendwa, declaration yetu mwezi huu ni mada yetu ni kuwaombea wageni wanaoishi nchini Marekani kupata vibali vya kuishi pamoja na kazi. Declaration yetu ni kwamba tunatangaza milango ya upendeleo wa kisheria inafunguliwa ili vibali vya kuishi na vibali vya kazi vitolewe katika jina la Yesu. Zaburi ya 5 mlango wa 12, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kwa hiyo twende mbele za Mungu wapendwa, tukapata kufanya ile declaration ili wenzetu ambao hawana makaratasi, hawana kazi, wageni, basi Mungu aingilie kati kwa upendeleo wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za uso wako Mungu, tukiwainua wageni wote, wapendwa wote ambao Mungu hawana makaratasi.
Baba na Mungu wa rehema, tunakuja yetu kwa sababu ya sisi watu
Baba, tunatangaza, tunadeclare milango ya upendeleo wa kisheria
kati yetu.
Baba,
inafunguliwa kwa ajili yao. Tunasimamisha damu ya Yesu katikati yao, e Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tuko pasipo wewe hatuwezi kutoka
Asante Mungu kwa kutenda, kwa
fungua milango.
kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu hatima mikononi.
kufanya, katika jina lako takatifu. Amen, amen, amen,
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua pamoja na mchungaji Mangesho kwa kutuongoza katika declaration na kutuishia kipindi kwa siku ya leo. Dawati inachukua nafasi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati kwa siku ya leo katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Line kama 50 na ngapi nne nimeziona, najua wengine wako wawili wawili wanasikiliza. Tumepata nafasi hiyo, tunashukuru sana. Tunashukuru kupata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo, kiongozwa na mke wangu Nissan and then dada yangu Josephine kutoka pale Houston na mkufunzi wa siku ya leo mchungaji Salome Ulimwengu kutoka pale Colorado. Nimeona baadhi ya watumishi katika line, umeweza kumsikia Reverend Dr. Nasua akizungumza, lakini nimeweza kumwona Minister Jean Wivini, Mama Maro pale Wichita, Mwalimu Olivia Andrew pale New Jersey, Mchungaji Mangesho umeweza kumsikia kutoka pale Tulsa, Oklahoma, all the way from Kilimanjaro, Mwalimu Mwinjilisti Gladness Msemo na kuona vile vile Mchungaji Bupe Mwakamela, na vile vile kuna mmoja ambaye jina nilikuwa sijaandika amesha naona ame log out kabla sijaweza kumnukuu. Either way namshukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kipekee basi nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Salome Ulimwengu katika sehemu ya kwanza. Tunayemwamini bisa Mungu kwamba tuko pamoja wiki ijayo Alhamisi muda wakati kama leo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki kikubwa kama alivyosema mchungaji cha Roho Mtakatifu. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Church Bible Study, Dada Prisca Mungai Mshana, Dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kumbuka basi kuishi kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yetu ya prayer line. Kipindi hiki sehemu ya pili kitakuwa hewani kwa tarehe za huku Marekani itakuwa ni Julai 10. Nyumbani East Africa itakuwa Julai 11 saa 1 usiku Central Time kama kawaida. Nyumbani itakuwa ni saa 9 alfajiri. Tunatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema, alfajiri njema, kutokana na sehemu na wakati ulipo. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.